Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu, wapenzi wa klipu zangu, nawapenda sana tena sana tena sana. Leo nitawapeni dawa ya mvuto kwa biashara. Dawa ya mvuto kwa biashara. Dawa hii tawapeni kwa ajili ya kuweza kuweka mambo sawasawa, na kwa wale ambao wanahitaji kujaza wateja katika biashara, basi nisikilize vizuri nikufundisha. Dawa hii ni nyepesi sana, lakini inshallah utaona maajabu kabisa kabisa kabisa. Asante sana. Kwanza kabisa, kabla sijaenda mahali popote pale, napenda kukuambia wewe mwenye mafuta ya radi ambao ulikuwa ukisumbuka na maradhi, hata kwa wataalamu wale wa tiba za asili, ambao mnatibu watu, unamtibu mtu labda mapepo au nini haya hayatoki, hii mafuta ni mujarabu sana. Na kuna wale wengine ambao unakuta kwamba labda anamtibu mgonjwa lakini wale mapepo wanarudi tena. Sasa haya mafuta ya radi ni mujarabu sana, ambayo mafuta haya ni kinga ya kuweza kumfunga yule kiumbe asirudi. Unafanyeje? Basi mpige chale mbili katika utosi hapa, chu chu, akisha dondoka yule jini au akishaga yule jini kuondoka, weka yale mafuta, halafu tia kiapo. Tia kiapo, yani weka mafuta ya radi, alafu juu yake tia dawa ya kiapo. Unga unaitwa kiapo, kiapo, wengine wanaita mwavi. Huyo jini harudi tena. Unamwapisha na kusema kwamba na kuapisha wewe kiungo katika kichwa hiki usirudi tena, na kama yumo mwingine basi ninamwapisha aondoke na asirudi tena. Mafuta haya sasa hivi yana nguvu za hatari sana. Yalikuwa yamekosekana kidogo kwa sababu ya watu wanayachukua chukua sana, lakini sasa hivi insha Allah yapo yamepatikana tena, na kwa gharama ile ile ya shilingi 10,000. Mafuta haya pia yanafanya kazi za kuondosha uchawi sugu katika mwili. Mtu miguu inawaka moto, inavimba, ana matatizo mengine mbalimbali, mapresha manini, basi tumia dawa hii, kwa sababu kuna presha zingine ambazo ni presha ya kawaida na kuna presha zingine ambazo ni presha za kichawi. Tumia mafuta haya kidogo, tutone tatu katika maji ya vuguvugu, kunywa. Hata kama umelishwa kitu utakisikia jinsi vile kinavyotembea na utakitoa. Na pia mafuta haya haya kama una mtu labda unataka kumtolea shetani, mpaka tu kidole hiki kidogo kikubwa na miguuni hivyo hivyo mpaka na hapa hivi, mwache kafanye kazi zako, utamsikia anapiga kelele mwenyewe. Yaani hiyo haina shaka yoyote inshallah. Asante sana. Mafuta haya ndugu zangu msiyakose. Tunakwenda katika dawa yetu ya mvuto. Asante sana. Dawa yetu ya mvuto wa biashara, dawa hii ni dawa mzuri sana ambayo inaweza kukusaidia katika shughuli zako za biashara, labda unapika mama ntilie, wewe ni mganga, wewe una duka, una biashara za uvuvi. Fanya jambo hili utaona ajabu kabisa. Ila usisahau kusubscribe. Angalia hiyo alama nyekundu imeandikwa subscribe, bonyeza ndee hapo chini, alafu kisha utakuta kakengele na kenyewe kabonyeza kankala. Utakuwa unapata video zangu kila nitakapokuwa nikituma video zangu. Ndugu zangu, mafuta haya nayapigia debe kwa sababu yanawasaidia wengi, na ni mafuta ambayo hayakwepeshi kwa ugonjwa wote ambao utakuwa ni wa kishirikina. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuondoshee maradhi haya ya kichawi na hawa watu wenye kuwa na roho mbaya na kufanyia wenzao husuda. Basi Mwenyezi Mungu watu hawa awatie roho ya huruma, watusamehe kidogo. Hata mimi napigwa vibaya sana, lakini inshallah bendera chuma na mlingoti chuma.
Urakoze, asante sana. Na pia kwa wale wanaohitaji mambo ya ng'aling'ali, kuvuta pesa, kuvuta riziki kwa kutumia pesa na mafuta ya Manedro, nitawakuja kuwashereheshea vizuri jinsi gani ya kutumia mafuta ya Manedro. Hakika utafanya kazi mpaka mwenyewe utashangaa. Waweja sana. Tunarudi katika dawa yetu ya mvuto. Kwanza kabisa tafuta kamba, kamba ile ambayo imeburuza mbwa kumtoa sehemu kwenda kumtupa. Kamba ile ni nzuri sana, lakini kamba hiyo usitumie hivyo hivyo, itakutia mkosi. Unafanyeje? Kamba ile ukishaipata, kata kipande kidogo ambacho unataka kukitumia, mfunge kuku mweupe katika mguu wake wa kulia, ashinde nayo, anazurura nayo ile kamba, anaiburuza buruza hivyo, usiku alale nayo, asubuhi mvulishe. Yule kuku mchinje, mwagie ile kamba. Kisha ukishamaliza kumwagia ile kamba, basi chukua moyo wa ile kuku pamoja na ile crown yake, kile kisonzo kale, umeona kale kanundu ka hapa hivi, basi na kenyewe chukua, kausha vizuri, saga pamoja, hiyo dawa yako imetimia. Kisha dawa yako hiyo ifunge katika kitambaa cheupe, nenda njia panda, kafukue kishimo, tia dawa yako hiyo. Unasema hapa ni makutano, unakutana watu wanatoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, na mimi nahitaji kwangu pa makutano. Na njia panda hakuna mtu ambaye anaweza kupafunga kwamba watu wasipite, hata kama una uchawi wa namna gani, isipokuwa ya kuweza kufunga hapa, labda kumeanguka mti ukaziba njia au kuna shimo limechimbika, watu wanakwepa wanapita pembeni, lakini la sivyo hakuna mtu akuweza kufunga. Kwa hiyo na mimi ninahitaji kuanzia leo nitakapovuta wateja hakuna mtu akunifunga. Atakayesema ananifunga ajifunge yeye mwenyewe. Ukimaliza namna hiyo, basi fukia kishimo chako vizuri, nenda nyumbani, iache ilale ishinde. Usiku wake nenda kachukue hiyo dawa yako. Asante sana. Ukishachukua hiyo dawa yako njoo uchanganye. Sasa kile ni kama kizimba, njoo uchanganye na unga wa mgarula. Omgarura, omkiaya ntweta omgarura. Mgarura ni huu mti ndio unaitwa mgarura. Mti huu pia una kazi nyingi sana, nitakuja kuwashereheshea kazi yake. Mgarura unasaidia kwa mtu ambaye anasumbuliwa na mapepo. Mgarura unarudisha mtu ambaye ametoroka familia yake, awe mwanamke awe mwanamume. Mgarura unarudisha nyota ya mtu iliyoibiwa. Kuoga tu wenyewe peke yake hauna kizimba. Unajua uzuri wa dawa za kihaya hazina vizimba. Hazina vizimba. Hata ile shuntama butekwa vizimba vyake ni vichache sana. Tunachanganya tu sisi kwa kuongezea ongezea, lakini haina vizimba vingi. Unakuta kwamba mgarura, butekwa niyo shuntama, alafu twaija endilalila ile ya ndizi ya kuinama hivi. Haya, umetoka hapo urugoshora watamu urugoshora. Umetoka hapo unaweka na karigarigo. Umetoka hapo unaweka na nani nini ile inaita uchafu chafu twako twa mwilini, umemaliza. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo mambo yanavyokwenda. Dawa hiyo sasa hiyo ya mgarura pamoja na hiyo kamba na crown ya huyo jogoo unaitumia namna gani? Dawa hii tumia kumchanja mtu kwa kutumia asali, utaona ajabu. Tumia dawa hii kudekia katika biashara yako, utaona ajabu. Tumia dawa hii katika kuchoma katika shughuli zako. Tumia dawa hii kufunga kama azma, tundika katika biashara yako, hakika utaona maajabu kabisa. Haya ni maajabu ya kamba iliyo mvuta mbwa, uchawi wa kamba iliyovuta mbwa. Kamba hii pia inaita mtu haraka sana, maana ya kwamba mbwa kwa sayansi, unajua wataalamu wenzangu wa tiba za asili, tukumbuke kitu kimoja.
Dawa sio mpaka ufundishwe, zingine unafanya utafiti wewe mwenyewe kulingana na kitu jinsi kilivyo. Mbwa akiwa amefikia wakati wa kupandwa, jike yuko Buguruni, dume yuko Kinondoni, anapata ile hisia kabisa kwamba sehemu fulani kuna kajike kanataka kukadhibishwa, anafunga safari, anaenda. Umeona? Kwa hiyo hiyo na yenyewe unaweza ukaigeuza ikafanya mambo mengine makubwa. Usisahau tu kusubscribe na wengine wape video, share sana na watu kama huna roho mbaya, lakini share video zetu na watu wa subscribe ili tuendelee kupeana vipindi na masomo mbalimbali. Wabeja sana na asante sana kwa kusikiliza mambo mazuri kutoka kwa Babu Haji Wabeja Saidi.